Extraction is back. Mwaka 2020 dunia ilipata shujaa mpya, Tyler Rake. Mwamba alikuwa ni former special force wa jeshi la Australia na baadaye akaamua kufanya mbanga zake mwenyewe, yani anakodiwa kwenye mission binafsi, analipwa, anasepa. And this time akapewa mission ya kumkomboa mtoto Ovi Mahajan ambaye aliripotiwa kutekwa. Huyu dogo Ovi Mahajan ni mtoto wa mmoja wa uza dawa za kulevya mkubwa sana nchini India, na inasemekana kwamba huyu dogo ametekwa na mpinzani wa baba yake kwenye hizi mbanga za dawa za kulevya. Sasa mission ndo akapewa mwamba Tyler, na ndo sasa akatua Dhaka nchini Bangladesh kwa ajili ya hii mission. Haikuwa rahisi kiukweli na wala haikuwa poa kuiaccomplish hii mission. Hata hivyo, akiwa katika hatua za mwisho kabisa za kuikamilisha hii mission, mwamba Tyler akala shaba. Wote tulidhani kwamba umchongo ndo umeisha hapa kiukweli, na wengi ambao tutazama umzigo tuliumizwa sana. Na kwa nini uliisha hivi? Kwa sababu we all thought kwamba mwamba amekufa. Ingawa hata hivyo, sini ya mwisho kabisa tuliona pia mtu kama yeye amesimama alongside Ovi Mahajan na movie ndo kawa imeisha pale. So tukawa tuna maswali, yule ni mwamba Tyler au ni nini kile? Na maswali mengi pia akapelekwa kwa director wa mzigo Sam Hargrave kwamba vipi ambacho tumekiona ndo hivyo kilivyo au kuna namna nyingine? Na majibu ya Mr. Director yakawa it is what it is. Tyler is gone for good, kwamba mwamba ndo basi tena ameenda. Lakini out of nowhere imetangazwa ujio wa sehemu ya pili ya mzigo wa Extraction. Sasa how imekuwaje wakati tuliambiwa kwamba mwamba is dead? Hapo sasa ndo patamu mzee wangu. Bado hajafahamika rasmi kwamba part 2 ya huu mzigo itakuwa ni sequel au prequel. Yani kama ni sequel ni ile kufanya mwendelezo kwenda mbele kuanzia pale ilipoishia. Mfano kama hizi John Wick ama Don't Breathe ambapo imefanyika kwamba part 1 na part 2 ikaendelea pale ilipoishia. Lakini upande wa prequel ni ile hali ya kurudia nyuma story. Yani inawezekana labda movie ikatoka part 2, lakini hiyo part 2 ikawa ni prequel, yani ikaturudisha nyuma kabla hata yaliyotokea kwenye part 1. So kwenye huu mzigo wa Extraction part 2 ndo hivyo tena, bado hatujafahamu vizuri kwamba wataamua kufanya kuwa ni sequel au prequel, kwa maana yani iendelee pale ilipoishia kwenye part 1 au part 2 maybe iwe prequel kuturudisha nyuma kabla hata yale ambayo tumeyaona kwenye part 1. Labda tuone mwamba Tyler Rake alivyokuwa Special Force huko Australia, au tuone kiini labda cha ugomvi wa wale wauza dawa za kulevya kiasi cha kufikia kutekeana watoto kama vile hadi mwamba Tyler akapewa hii mission. Well, tusubiri tuone hasa nini ambacho kitatokea na ile official announcement kabisa ya tarehe ya kuachiwa mzigo. Maybe tutakuja kuona huu mzigo wenyewe tukajiridhisha kile ambacho tumekitazama, lakini kiukweli ni good news sana kwa mwamba Chris Hemsworth, and finally atakuwa amekita ufalme wake kwenye hii mizigo ya Extraction, na tukaona franchise nyingine nyingi sana kupitia mzigo wa Extraction. Bana, part 2 yake unavyoionaona tu kwa kile ambacho kimeisha kwenye part 1, unaipatia big yes or big no. Na ukiwa kwenye comment hapo, endelea kutufollow kama Fahamu Movies kupitia Instagram, ama ulike, kushare au hata kusubscribe kabisa kupitia mchongo wetu mzima ambao uko pale kwenye pande za YouTube kama Fahamu Media. Mimi naitwa Rahul Panga Panga Junior. Oh yeah.